Mimi moyoni mwangu nimefurahishwa na tangazo la ujio wa kimbunga Jobo, kimbunga Jobo ambacho kimetangazwa. Lakini wale ambao mara kwanza walikiona kimbunga hicho walishangilia kwa sababu mwelekeo wake ulikuwa unakuja Tanzania. Walishangilia wakijua kwamba kitakuja kuleta madhara Tanzania. Lakini mimi usinifahamu, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, ambaye Mungu amenipa nguvu na mamlaka ya kuzuia kila janga, kuzuia kila janga. Na baada ya kusikia ujio wa kimbunga Jobo, moyo wangu ulifurahi sana. Kwa sababu gani? Nchi yetu ya Tanzania inakwenda kuibuka mshindi tena kwenye hicho kimbunga Jobo ambacho vyombo vyetu vya hali ya hewa vimethibitisha kwamba kimbunga hicho kitaingia Tanzania siku ya kuamkia tarehe 25, yaani usiku wa leo wa Jumamosi kuamkia kesho Jumapili. Walipotangaza nikasema ina shida, nikafurahi. Na kwa sababu hiyo, yamkini Watanzania wengi mna hofu, mna mashaka kwa habari ya taarifa hiyo. Mimi niwaambie, taasisi ya hali ya hewa hawajakosea kukwambia, kwa sababu wamekupa taarifa ili uchukue tahadhari ya jambo hilo ili uelewe. Lakini vile vile haya ni majira ya Mungu kwenda kuinuliwa tena. Hicho kimbunga mimi nimefurahi. Leo ni tarehe 20 ngapi? Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 2020 ngapi? Na 21. Usiogope hizo taarifa za ujio wa kimbunga Jobo, kwa sababu yuko Mungu anayeishi, aliyenipa mamlaka, aliyenifanya kuwa nabii kwenye nchi hii. Hicho kimbunga usiwaze, nitakutana nacho uso kwa uso kabla hakijafika Tanzania. Nitakutana nacho uso kwa uso, nitapambana nacho uso kwa uso katika ulimwengu wa roho. Hicho kimbunga ni upepo tu, hakina silaha, hakina bunduki, hakina gobole, ni kimbunga, ni upepo. Na Roho Mtakatifu hana mwili. Kwa hiyo, kwa sababu tuna nguvu, na Wakristo yeyote mwenye kumwamini Yesu anazo nguvu za kuzuia janga lolote. Yesu akasema kwamba mkiamini utawaambia mlima uondoke uende kupandwa baharini. Na hicho kimbunga Jobo, mimi nimefurahi hizo taarifa, kama maadui zetu walivyoshangilia walipoona mwelekeo ni Tanzania, walifurahi sana. Kinakuja kuharibu miundombinu, kuharibu uchumi. Lakini kwambia hivi, hicho kimbunga Jobo kisikuogopeshe. Kuwa na amani kabisa, wala usiogope. Kwako yuko Mungu anaishi. Yule aliyetushindia kwenye korona na kwenye kimbunga Jobo ndiye atakayetushindia. Amen. Kwa hiyo wale ambao walizania kwamba kitaleta maafa, uharibifu, mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, jambo hili ninakwenda kulikomesha. Na naongea mbele yenu mjue. Na kwa sababu Watanzania wengi wana mioyo ya kungonga moyoni moyoni. Sikiliza, ninachokuambia ni cha kweli. Yuko nabii kwenye nchi ya Tanzania ambaye Mungu akimtumia na Mungu anafanya. Na ninazo nguvu za kuzuia hicho kimbunga, na nitakizuia. Leo nitapambana nacho kwa neno moja tu la mamlaka. Hii siri, anayemjua Yesu, ukisoma Qur'an 3:55 anasema kwamba yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana Mariam yuko juu ya mtu asiyeamini. Kwa mimi niko juu ya mtu, niko juu ya kimbunga kisichoamini habari za Yesu Kristo. Ukubali ukatae, mimi ndiye mchungaji wa taifa, ndiye nabii wa Bwana kwenye nchi hii. Na niambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasiwe na wasiwasi. Wamesema kwamba kimbunga kitatua Dar es Salaam, na pointi ya mwelekeo ya kimbunga ni hapa Dar es Salaam, pwani ya Dar es Salaam.
Na mimi nabii wa Bwana niko Dar es Salaam. Patamu sasa. Mimi mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, niko Dar es Salaam. Hicho kimbunga, kimbunga Jobo kisikuhangaishe. Alafu hilo jina nani amelijua jina? Hivyo vimbunga vinavyokuja vinawasha jina kimbunga Jobo. Jobo. Nani amekipa jina? Nani amekiandika jina? Sikiliza, usiogope. Yesu aliyetushindia akatupigania kwenye korona, maafa mbalimbali, majanga mbalimbali, huyo huyo leo atakwenda kukisukuma kimbunga Jobo, kitaondoka mbele yetu. Wewe niamini, usiponiamini shauri yako, lakini lazima iwe. Na mjue Watanzania, msiogope. Ukisikia habari za majanga mbalimbali, kama utanisikia nimesema itatokea, itakuwa. Ukiniona nimesimama nikasema kuna jambo litatokea, nikalitaja na nikasema itakuwa, lazima liwe. Lakini kimbunga Jobo kisaumize kichwa. Mmenielewa jamani? Tunaye Yesu aliye mtetezi. Hicho kimbunga hakitafua dafu. Mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana ni na Mungu amenipa nguvu na mamlaka ya kuzuia. Na inawezekana. Sema amina. Sema amina. Kama nimeweza, Mungu amenitumia kwa mambo mbalimbali. Mungu amenitumia kuvumbua dawa ya korona kwenye nchi hii kwamba inatibika kwa mitishamba. Mimi ndiye mgunduzi wa kwanza Tanzania. Tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2020, kabla korona ya Tanzania, janga kubwa la dunia. Leo tunashindwaje kimbunga kuzuia? Hakuna mwingine, wasikudanganye mwingine. Mungu awabariki sana na Mungu awainue sana, na neema ya Mungu iwe pamoja na nyinyi. Jana mtu akasema tuambie, tuambie, kasema sina majibu, maana Mungu bado hajasema na mimi. Tuanze nikasema au baadaye nikatokea. Nikawa nimesema kwa akili zangu, mawazo yangu, ninamsikiliza Mungu. Tanzania yuko nabii. Ukubali ukatae, na mimi ndio nabii kwenye nchi. Yaani ukubali ukatae, mimi ndio nabii kwenye nchi na ndiye mchungaji wa taifa hili. Ukubali ukatae. Mbona una magari ya kifahari, mbona una ndege, au ni ya kwako? Mimi na Roho Mtakatifu, mimi na Yesu ndani yangu. Hayo mengine ni mapambo ambayo naamiliki muda wote ule. Usiangalie ya mwilini, angalia vya rohoni. Na utaka kujua mimi ni nabii wa taifa, fuatilia taarifa zangu zote kwenye mitandao ya kijamii. Nabii zangu zote akinipa Mungu, nasema waziwazi hivi. Amina. Na hii siri, mwenye mamlaka ya kuzuia haya ni Mkristo ambaye anamwamini Yesu. Tumepewa jina moja litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu. Mungu awabariki. Namba zangu za simu, ukihitaji kuongea na mimi au kunisalimia, namba zangu za simu ni 06 55 22 37 99. 06 55 22 37 99. Dada, pita huko. Pita huko. Pita huko. Simama kwenye mstari hapo huko kaa. Umeelewa? Simama hata hapo. Ingia hata hapo mstari huo. Umeelewa? Yaamini hayo ninayokuelekeza na Mungu akubariki sana. Usiogope habari mbaya. Tanzania yuko nabii mwenye kusema, mwenye kuona na akasema. Na mimi ndio nabii wenu kwenye nchi. Mungu awabariki na Mungu awainue sana. Karibu Jumapili ibadani, tuna ibada ya maombi tu. Una dini yoyote, dhehebu lolote, njoo tuombe. Na baada ya maombi uendelee shughuli zako. Urudi kwenye dhehebu lako. Asante sana.